Karibuni katika makala hii inayoongelea jitihada na harakati zinazofanyika ndani na nje ya Chadema kukwamisha uwezekano wa mwenyekiti mpya wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu. Lakini kabla ya kuingia katika makala hii, naomba kuwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza, na endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, basi fanya kusubscribe na pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa uweze kufahamu. Kadhalika, channel hii licha ya habari hizi za kisiasa, pia ina habari za kitaifa na kimataifa, chambuzi, matukio na pia kutakuwa na kozi za bure kuanzia mwezi huu wa pili. Kwa hiyo itakuwa fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya kuongea hayo, niende kwenye mada husika. Taarifa zilizoifikia channel hii zinaeleza kwamba kuna jitihada kubwa zinazofanyika kuhakikisha kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti mpya wa Chadema, hafanikiwi katika azma ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni vizuri kuweka hili katika muktadha. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2020. Na mara kadhaa alinukuliwa akisema kuwa ana dhamira tena kuwania nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Hata hivyo, haya aliyasema akiwa katika nafasi yake kama makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa upande wa bara. Kwa sasa Mheshimiwa Lissu kama unavyofahamu ameshinda nafasi ya uwenyekiti taifa wa Chadema, na tangu ashinde hajatamka lolote kuhusiana na nafasi hiyo ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine kwa sababu kuna vikao rasmi vya chama hicho ambavyo vitakaa na kupitisha jina la mgombea urais kwa chama hicho. Sasa taarifa zilizoifikia channel hii ni kwamba kuna jitihada zinazofanyika ndani na nje ya Chadema kukwamisha uwezekano wowote ule wa Mheshimiwa Lissu kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili linatokana na ukweli kwamba kama kuna kitu ambacho watu wanaweza kuwa wamejifunza katika mchakato huo ambao Chadema imepitia kupata mwenyekiti mpya ni pamoja na mambo makubwa mawili. Kwanza ni kwamba Chadema inaonekana kuungwa mkono na Watanzania wengi kuliko ilivyodhaniwa huko nyuma, na ndiyo maana uchaguzi wake, mchakato wa uchaguzi uligusa hisia za Watanzania wengi sana. Na kitu pengine cha kuvutia zaidi ni kwamba hata wafuasi na pengine viongozi wa chama tawala CCM pia walikuwa wakifuatilia kwa karibu kinachoendelea ndani ya Chadema. Na baadhi, mimi nimeongea na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama hicho, wanakiri kwamba Chadema imara inaisaidia pia CCM kuwa makini. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa vimepatikana, watu wamejifunza katika mchakato wa uchaguzi huo ni kwamba Watanzania wengi wanaguswa na Chadema na wengine wana matumaini na chama hicho, na baadhi walifika hatua ya kusema kwamba endapo jitihada hizo za kutumia rushwa kukwamisha uwenyekiti wa Mheshimiwa Lissu zitafanikiwa, basi huo unaweza kuwa ni mwanzo wa mwisho wa Chadema katika hali ile ya kukata tamaa, kwa sababu wana matumaini makubwa na chama hicho. Kwa hiyo hilo moja, lakini pili, mchakato huo pia ulionyesha kwamba Watanzania wengi sio tu wana imani na Mheshimiwa Lissu, lakini pia wanampenda. Na historia ya Mheshimiwa Lissu kwa kweli inagusa hisia za watu wengi. Huyu ni mtu aliyemwagiwa lundo la risasi akasalimika kimiujiza. Na juzi ushindi wake katika huu uchaguzi nao ulikuwa ni wa kimuujiza, kwa sababu kulifanyika kila jitihada kuhakikisha kuwa hashindi uchaguzi huo ndani ya Chadema na nje ya Chadema, lakini kwa sababu ni kama mtu wa miujiza akaweza kushinda uchaguzi huo. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wanamwangalia, ni vigumu kwa kweli kumchukia mtu ambaye amenusurika katika mazingira kama haya. Na kuna matumaini, hisia japo si makubwa sana, kwamba labda anaweza akaendeleza miujiza yake katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba 2025. Na kuna watu ambao wananyimwa usingizi na hili la uwezekano wa Mheshimiwa Lissu sio tu kuwania urais, lakini pia uwezekano wa pengine kushinda nafasi hiyo ya urais. Kama ninavyosema mara kadhaa katika makala zangu kwamba tatizo kubwa ndani ya CCM sio tu kwamba madaraka ni matamu, lakini kuna watu wamefanya maovu mengi.
Na endapo mwanasiasa wa upinzani anaweza kuingia madarakani, basi watu sio tu wanahofia kupoteza nafasi zao, lakini wengine wanahofia pengine hata kupelekwa jela kutokana na maovu kadhaa waliokuwa wakifanya, lakini hayo ni ya kuyaongelea wakati mwingine. Kwa hiyo taarifa zilizopatikana ni kwamba ndani ya Chadema na nje ya Chadema kuna jitihada za kuhakikisha kuwa safari ya Mheshimiwa Lissu kwenda Ikulu endapo ipo basi haifanikiwi. Na kama nilivyosema pia kwamba Mheshimiwa Lissu hajatangaza rasmi kwamba atawania, lakini kuna hisia kwamba huenda akawania nafasi hiyo kwa sababu anakubalika sio tu ndani ya Chadema, lakini kama ilivyoonekana katika mchakato wa uchaguzi, idadi kubwa ya Watanzania wana imani na Mheshimiwa Lissu. Lakini upande wa pili tunaijua CCM kwamba imechoka. Kwa hiyo endapo atatokea mwanasiasa imara mwenye uwezo wa kujenga hoja ambaye anaweza kuunganisha maslahi ya Watanzania na mazingira yakiwa yameelekea upande wake, na tunajua Mheshimiwa Lissu ni mtu mwenye kuandamwa na miujiza, basi yanaweza kutokea. Kwa hiyo ndani ya Chadema, kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana ni kwamba wafuasi wake wakuu ambao walikuwa wakifanya jitihada kubwa za kuhakikisha kuwa anashinda katika mchakato wa uchaguzi wa kuwania nafasi ya uwenyekiti, wanamshinikiza kwamba sasa aelekeze nguvu zake katika kuwania nafasi ya kuwania urais, yani apitishwe kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema. Katiba ya Chadema naamini inamruhusu, kwa hiyo ni haki yake. Lakini kuna sababu kubwa mbili, na hizi ndio zinazosukuma hizi harakati. Sababu ya kwanza ni kwamba endapo atachukua uamuzi huo Mheshimiwa Mbowe, endapo atakubali, ataridhia, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa mpaka sasa hivi hakuna uthibitisho kwamba ameridhia au la, lakini jitihada zinaendelea za kumshinikiza atangaze dhamira yake ya kuwania urais kwa tiketi ya Chadema. Kwa hiyo endapo atafanya hivyo, itarudisha tena mkingano kama ule uliokuwepo wakati wa kuwania uwenyekiti, kwamba uwezekano mkubwa ni Mheshimiwa Lissu kutangaza kuwania urais na then Mheshimiwa Mbowe naye anatangaza kuwania urais kwa tiketi ya Chadema. Kwa hiyo unarudi kule kule kwenye ule mchakato wa kuhakikisha nani anapitishwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chadema, na tunafahamu kilichotokea huko nyuma. Hilo moja. Lakini pili, lengo sio tu hilo kwamba pengine litaleta huo mkwaruzo wa namna fulani ndani ya Chadema na ambao pengine utaisumbua Chadema mpaka wakati wa kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini pili ni jitihada zinazofanyika nje ya Chadema kwamba kama ni chaguo kati ya Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, kwao Mheshimiwa Mbowe ni mtu sahihi zaidi kuliko Mheshimiwa Lissu kutokana na sababu zilizo wazi. Na kama mnavyofahamu ajenda za wanasiasa hawa katika kuwania uwenyekiti wa Chadema zilikuwa bayana kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa anaamini kwamba mwenendo wa chama chake ni sahihi, maridhiano ni kitu kizuri, na kwamba kuna jitihada kubwa ambazo zinafanywa na CCM katika kupata mwafaka baina ya vyama hivyo, na hakuona kama kuna mkwamo wote ambao unakikabili chama hicho, ilhali kwa Mheshimiwa Lissu alikuwa alieleza bayana kwamba chama hicho kiko kwenye mkwamo, hayo maridhiano kati ya Chadema na CCM hayana manufaa, na yale ambayo yanaitwa mafanikio actually ni stahili ya chama hicho, kwa vitu ambavyo ilikuwa inastahili kupewa na sio kwamba kimepewa kama zawadi. Kwa hiyo kwa CCM au mfumo kwa ujumla, Mheshimiwa Mbowe ni mtu sahihi zaidi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema kwa sababu ya msimamo wake, na wao wanaamini kwamba endapo mgombea wa urais wa Chadema atakuwa Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, kwao itakuwa ni rahisi kushinda. Lakini endapo mgombea huyo atakuwa ni Mheshimiwa Lissu, basi kutakuwa na mtihani mkubwa kwao, kama ilivyojionyesha kwamba Watanzania wengi wana imani naye, na pia imani kwa Watanzania wengi kwa Chadema imerudi baada ya ujio wa Mheshimiwa Lissu, kwamba unaonekana wa chama hiki kinaweza kweli kuwa mbadala wa CCM katika uchaguzi huu ujao. Kwa hiyo hizi ndio taarifa zilizopatikana, kaona niwashirikishe na ninaendelea kufuatia. Hizi ni habari, ni wanaita developing story, ni habari endelevu. Kwa hiyo kadri habari mpya zitakavyopatikana, basi nitawafahamisha na ili tuweze kuelewa nini ambacho kinaendelea katika hicho. Basi mimi nawashukuru sana kwa kunipatia muda wenu kunisikiliza, na kama haujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo, na unaweza kuweka notification on ili kila video mpya ikiwekwa uweze kufahamu. Nawatakia weekend njema, asanteni.